Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Drama TZ bwana, leo tuko hapa mitaa ya Bagamoyo. Tumekuja kufanya interview na mmoja kati ya watu wamekuwa maarufu sana katika mitandao ya kijamii, anakwenda kwa jina la Mzee wa Mjegege.
Wera wera, mzee wa Mjegege hapa naongea. Mimi naitwa Umma la Abedi Isa Umudi, mzaliwa wa Bagamoyo, nimezaliwa mwaka 1971. Nashukuru sana mpaka sasa hivi nimekuja kunitembelea ndugu zangu wa Drama TZ.
Yeah.
Yes haya.
Naam, umesikia amejitambulisha jina lake na anajishughulisha, labda watu wangependa kujua unajishughulisha na nini sana sana.
Mimi najishughulisha na comedy na vile vile na act, vile vile na imba na vile vile nafanya michezo mingi sana ya dance. Yani na dance nafanya. Mtu yote mwenye kazi ya kudansi katika shooting yake akiniita, kwa kweli akinitazama katika official Mjegege _TZ, na bila kusahau unanikuta kwenye Washa Tube, unakuta pale mzee wa Mjegege nafanya mambo yangu kama kawaida katika Washa Tube.
Sawa sawa. Sasa pia vile vile watu wangependa kufahamu historia fupi kidogo ya maisha yako, umezaliwa wapi, umeanza vipi sanaa, ulipokulia na mpaka sasa hivi hapa ulipo.
Mimi nimezaliwa Bagamoyo na vile vile nimekulia Dar es Salaam. Katika miaka ya 83 nilipata uhamisho hapo wa shule kuendea Dar es Salaam, shule ya msingi Temeke, na nimemaliza darasa la 7 mwaka 1985, na vile vile niliweza kukaa miaka 86 na 87 nikaweza kujaliwa kutoka pale Dar es Salaam na kwenda Yemen walikotokea baba na mama kwenda kupaona nyumbani. Kwa hiyo nashukuru sana nilivyoweza kufanikiwa kwenda kupaona walikotoka wazee nyumbani huko Yemen, Hadramaut, Mkalla, Seyun, ndio nyumbani.
Sawa sawa. Naam, kwa sasa hivi bwana tumeona umetrend sana mitandaoni na watu wangependa kujua kwamba issue ya sanaa ya vichekesho umeanzia wapi, yani mambo ya kuigiza, mambo ya kuchekesha kwa ujumla.
Hii mambo ya kuchekesha mimi nimeanzia tokea shuleni. Nadhani wale niosoma nao wote wa shuleni wananitambua jinsi gani mimi ninapokuwa nawachekeshaga nikiingiaga pale shuleni. Maana yake mimi bwana, kusema kweli nina kipaji toka shuleni. Wakati ile michezo ya Mazingaombwe, mimi ndo nachaguliwa nitoke pale mbele na mimi nifanye ile kazi ya Mazingaombwe. Kwa hiyo nina uwezo mkubwa sana wa kufanya sanaa zangu bila kuwa na wasiwasi wowote, kwa sababu superstar nimeupata tokea niko shuleni.
Sawa sawa. Na pia vile vile labda watu wangependa kujua kwamba labda una familia, unaishi na nani, labda vitu vingine kama hivyo, umeoa, una watoto au wajukuu?
Niliwahi kupata mke mwaka 1995, nilikuwaga na hoteli yangu Lugoba hapo na Msata, nikaweza kutokea kumpenda mwanamke mmoja, nikaweza kumuoa, na katika kumuoa yule mwanamke nikaweza kutoka naye nje ya mitaa ya mkoa wa Pwani, Lugoba na Msata, nikaenda naye Dodoma Kibaigwa, na kufika kule nikaendelea kufungua biashara yangu ile ile ya hoteli. Kwa kweli nikaweza kuendelea naye yule mke wangu mpaka nikaweza kupata akapata ujamzito, na vile vile akaweza kunizalia mtoto mmoja, na vile vile tukaweza kupata bahati mbaya kuingiliwa na majambazi katika nyumbani kwetu pale, jinsi gani tukaweza kunyang'anywa pesa zetu na tukaweza kurudi nyumbani Bagamoyo. Na katika kurudi Bagamoyo kwa mimi nikawa sina hela, kwa hiyo yule mwanamke mimi akawa amenishinda. Siku nikaona huyu sio nyanya wala kitunguu, nikaona huyu mwanamke nimrudishe tu kwao, kwa sababu mimi sina uwezo wa kuishi naye. Kwa kweli mimi pale tatizo lile nikawa nimesababisha nimwache mwanamke wangu, nikampa talaka moja tu arudi kwao. Time yote kama mambo yatakuwa mazuri nitamrudia.
Sawa sawa.
Kwa kweli sikuweza tena kumrudia mpaka hivi sasa hivi.
Sawa sawa. Moja kati ya vitu ambavyo labda watu walikuwa hawavijui kuhusu wewe, leo umebahatika kufunguka kwamba kumbe ulikuwa unafanya biashara, una hoteli na mambo kama hayo yakatokea. Pole sana kwanza kwa.
Asante.
Ndio, ndio. Na pia vile vile labda tukizungumzia kwa sasa hivi hapa ulipo, unajishughulisha na nini yani kabla ya kuwa maarufu, yani kuwa star sasa hivi baada ya kuanza kufanya hizi clip ambazo zimesambaa mitandaoni?
Kabla ya sanaa hizi Clip zangu kutoka kwenye mitandao, mimi nilikuwa napigaga show, kusema kweli, wakiniita nikienda kupiga show natunzwa hela nyingi, na vile vile hata kiwa akatokea kampeni hizi mimi natokea kujitokeza na kumfagilia yule kiongozi anayehitaji kufanyikiwa katika ile jimbo lake. Kwa kweli pale vile napata ajira yangu, napata hela zangu, na vinasaidia maisha yangu, ndio alikuwa hayo.
Sawa sawa. Na je, kipindi kile ambapo clip zako zimeanza kusambaza Mjegege, kwanza kabisa idea ya Mjegege ilikuja kuja vipi?
Hii idea ya Mjegege niliwahi kucheza filamu moja inaitwa Itunyama na kina Masanja, ile inaitwa The Caravan, historia ya Itunyama. Ile filamu ndio iliyosababisha nikawa nimeshika mule Mjegege ndani ya ile filamu. Baada ya kumaliza ile filamu ya Itunyama, ina maana kuna part 2 inakuja. Mimi ndio nitakayekuwa director katika ile part 2, na vile vile nitaondoa ile Mjegege ndogo, kijegeje kile kidogodogo kitakuja Mjegege. Sasa huo ndio usema Mjegege, maana kile nilichoshika kwenye Itunyama part 1 kilikuwa kijegeje. Kwa hiyo ile hapo nilioshika sasa hivi katika part 2 unaitwa Mjegege. Kwa hiyo ndio maana nikawaambia kwamba Oysterbay itakuwa za kichwa, kwa sababu tunapotoka Kilwa Masoko tutapitia pale katika bahari ya Oysterbay. Kwa hiyo pale Oysterbay sisi tutawapiga za kichwa wale wanaokuwa wanagombana na wale watumwa wangu. Kwa hiyo wale askari wangu mimi watakuwa wamefariki, tutawatupa baharini mitaa ya Oysterbay pale, na vile vile tukienda mbele kidogo na vile vile wengine wataleta matatizo, tutawatupa tena baharini, tutakuwa wameshawaua. Kwa hiyo pale ndio ikawa za kichwa za kichwa za kichwa za kichwa za kichwa zikawa zinaendelea kwenye part 2 hiyo.
Sawa sawa. Kwa hiyo kumbe sanaa umeanza muda mpaka wakina Masanja umefanya nao kazi.
Long time ago, ila sema unajua ni kuwa sipati nafasi ile ya watu wakifanya sanaa zao kuniita na mimi kunishirikisha, walikuwa wanashindwa kunishirikisha wasanii wenzangu. Kwa hiyo pale mimi nikawaona kama vile wananitenga, kwa sababu mimi mwenyewe wananielewa ni msanii na ni mzuri msanii na najua kazi. Na shangaa wasanii wenzangu wengi wanafanya kazi zinaonekana, lakini hawaniiti mimi na kunishirikisha kwenye sanaa zao, kunipa hata vipande viwili vitatu katika sanaa, katika filamu yao. Basi unakuta mimi nikaona kama vile wasanii wenzangu wa Kitanzania wananitenga.
Sawa sawa. Na mpaka sasa hivi bwana, sasa tukiachana na mambo ya background kuhusiana na maisha yako kwa ujumla, umefanya kazi na watu wengi, na kumbe sanaa sio kwamba ni umebahatisha tu labda clip ikaenda, kumbe ni kitu ambacho ulikuwa unafanya kwa muda mrefu sana. Je, labda ulishawahi kufanya kuingia katika vikundi vya sanaa au kupata elimu katika chuo chochote cha sanaa?
Niliwahi kujaga katika chuo cha sanaa, nikaweza kuingia katika Shada Group, ile kundi lilikuwa linaongozwa na Mwalimu Isa. Nikaweza kufanya kazi na Mwalimu Isa, na vile vile kuna sanaa nyingi sana nikawahi kuact na Mwalimu Isa, na nyingi sana Mwalimu Isa akawa anazipeleka nje ya nchi, na unajua tena walimu wetu walikuwa wanafanya sanaa kama majaribio kwa kutujaribu sisi wasanii wao underground, na vile vile nimefanya kazi nyingi sana zipo nje ya nchi. Nadhani kama utabahatika kuziona utaziona, na kama hujabahatika inabidi kuna siku moja unaweza kuziona vile. Kuna sanaa nyingi sana nimezifanya kipindi cha nyuma nikiwa katika Shada Group.
Sawa sawa. Sasa turudi sasa katika wakati ambapo wewe ulivyoanza kutrend sasa. Kwanza kabisa mazingira ya siku hiyo ilikuwaje mpaka mtu akaanza kurekodi ile za kichwa ile kwa mara ya kwanza kabisa ulikuwa wapi? Ilikuwaje kuwaje, ni mazingira ya siku ile kwanza jinsi ulivyoanza kutrend?
Ile mazingira nilikuwa mitaa ya bichi, akatokea kijana mmoja aliwahi kusoma katika chuo cha sanaa, akanambia bwana wewe kaa hapo nikupige shooting, alafu uzungumzie kwamba jinsi gani huu Mjegege unavyowapiga watu za kichwa. Akanipa kama sini zile za sini, nikaona nimezitendea haki, ndio zikawa nimetokea vile.
Sawa sawa. Na baada ya zile sini kusambaa mitandaoni, habari ulivyokuja kuambia bwana video zako zina trend, ukaanza kujijua kwamba sasa hivi mimi watu wameanza kunifahamu kutokana na hizi video nikiwa ninasema mambo ya Mjegege na vitu vingine kama hivyo, hiyo style watu wameikubali. Ulipokeaje hizo habari?
Hizo habari nilizipokea vizuri sana na nikapenda sana, washabiki zangu wakawa wengi wakawa washaelewa kwamba hiyo Itunyama part 2 watu watakula sana za kichwa, kwa sababu hiyo part 2 kwa kweli mwanzoni tulikuwa tunawapiga sana wale watumwa, lakini hii sasa hivi part 2 wale watumwa wanawageukia wanawapiga wale askari wangu, kwa sababu Mwingereza atakuwa anasubiri huku Bagamoyo kuja kuwachukua watu wake waliokamilika, kwa sababu Mwingereza anataka watu 450. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikiwa kiongozi ndani ya ule msafara sikutaka wale watumwa wangu wafe hata mmoja, wafike salama 450, ili mradi tu safari yangu isivunjike katika ule mfalme wangu anaokuja kuwanunua watu wangu. Kwa hiyo pale kwa kweli askari wengi sana wamefariki katika jeshi langu la Kiarabu, wengi sana watakuwa wanafariki sana, watauliwa sana na wale watumwa. Kwa hiyo hii part 2 ndio maana unaiona kama vile ina sita sita, kwa sababu nikitaka kuwashirikisha hao watu naona kama wanakuwa hawataki, kwa sababu wanaogopa kwamba wanaonekana wanaona kama itakuwa kweli, kumbe hii ni kama tuna act tu.
Kwa kweli ndio hivyo.
Na sasa hivi sasa umeshakuwa maarufu, watu wanakufahamu Mjegege, kwamba kuna mtu anaitwa Mjegege, tumekuona sehemu mbalimbali, umepata umaarufu mkubwa.
Ndio.
Je, umaarufu huu unakusaidia vipi labda kwa sasa hivi, unakupa manufaa yapi?
Huu maarufu kusema kweli unanisaidia kwa sababu sasa hivi ninakuwa nafanya hata matangazo ya biashara za watu. Nikienda kwenye duka la mtu nikimfanyia biashara zake matangazo yake ananipa 500,000, naondoka. Nashukuru Mungu kwa sababu sasa hivi kupata 500,000 300,000 ni kitu cha kawaida, na hali nasikia ni ngumu sana ya kifedha, lakini kwa upande wangu sasa hivi hali imekuwa ni shwari kabisa.
Sawa sawa, kwa hiyo unajipatia kipato kupitia umaarufu ulionao sasa hivi.
Naam.
Sawa sawa. Na sasa hivi bwana, tumekuona juzi tu hapa bwana, kuna ngoma inakwenda kwa jina la Mwaka Wangu ya Harmonize. Tumeona bwana umetokea mule ndani na umeua kama kawaida pale mwanzoni na je, connection kwanza na ile video ya Harmonize mpaka ukatokea ilikuwaje kuwaje?
Ile connection mimi nimeshangaa tu, Harmonize ana namba yangu ananipigia. Mimi katika kupokea ile namba namsikia ananiambia, bwana mzee wa Mjegege, mimi nahitaji bwana uwepo katika hii nyimbo yangu ya mwaka wangu. Kwa hiyo mimi ikawa niko free, namsikiliza, nikamwambia utanilipa bei gani? Akaniambia atanilipa milioni 5, atanipa kwanza milioni 2 na laki 5, afu baadaye akimaliza kazi atanimalizia milioni 2 na laki 5. Kwa hiyo pale mimi nikaona kwa sababu toka nianze kufanya kazi zangu sijawahi kushika ile milioni 5, kwa kweli nikaona nyingi na nikaamua nifanye naye kazi.
Safi sana. Na je, kwa sasa hivi tokea ufanye kazi na Harmonize, kwanza kabisa labda ningekuuliza kati ya wasanii gani ambao unawakubali yani, na jinsi maana yake umesema kwamba umefanya kazi na Harmonize na yeye ndo aliyekutafuta. Je, Harmonize ni msanii ambaye ulikuwa unamkubali kabla hata hujafanya naye kazi au labda wewe ulikuwa maana sasa hivi tunasema kwamba wao wasanii wapo katika ushindani, kuna Harmonize na Diamond Platnumz. Sasa je, ni msanii yupi ambaye unamkubali sana sana?
Mimi kusema ukweli bwana, wasanii wote na wakubali hao. Ila aliwahi kutokea Harmonize. Na vile vile nina mategemeo makubwa naye Diamond, naye hana muda mrefu najua atanitafuta. Na vile vile akinitoa hela nzuri nitaweza kufanya kitu kizuri kuliko hata nilichofanya kwa Harmonize.
Sawa sawa. Kwa hiyo maana kwamba sasa hivi hapa Diamond Platnumz akikutafuta kutokea katika kazi yake labda katika video, wewe unakubali kufanya naye kazi?